Tulikuwa hatuna benki kabisa. Tulikuwa tunalazimika kuweka fedha zetu kwenye mitungi au kwenye mchago, mkilago, kumusego, si ndio? Mugirango nchachibagira. Na kwa miaka ya hivi karibuni tulikuwa tunatumia mawakala wachache wa benki au kwa siku za karibuni kabisa kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa na kufuata matawi ya benki Kasulu na mpaka Kigoma mjini. Tena siku za soko ndio tulikuwa tunasema walau leo nina sababu ya kufanya na jambo lingine. Na huko wote tunafahamu tulikuwa tunakutana na misururu mirefu ya wateja wa mabenki na kila mmoja anataka huduma. Si ndivyo ndugu zangu? Buhigwe oye! Sasa naomba nitoe mfano ya haya mahangaiko ya wananchi wa Buhigwe ambao tulikuwa tunayapata kutokana na umbali mrefu kwenda kufuata huduma. Wananchi wa kijiji cha Kilelema walilazimika kusafiri kilomita 72 kupitia vijiji vya Katundu, Buhoro ndio wafike Kasulu. Na hiyo ni kwenda tu. Wananchi wa kijiji cha Muyama nafuu kidogo, lakini kilomita 33 si mchezo. Na hizo ni kwa kupita Kasumo, Mwanga, Kabanga ndio wafike Kasulu. Sasa tukienda upande huu, wale wa Munzeze walilazimika kusafiri nao kilomita 72 wapite Kalela ndio wafike Kasulu. Wananchi wa Janda wao ndio kabisa walisafiri kilomita 98, maana lazima warudi Munzeze ndio waende Kalela ndio warudi Kasulu. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, watu wetu walikuwa wanapoteza muda mwingi kwenda kufuata benki huko ziliko. Na kwa kweli katika mazingira kama haya, wananchi wengi wamekuwa wanaweka akiba zao majumbani au wanaweka katika mifugo. Sasa baada ya kuwepo kwa tawi hili ambalo tumelizindua leo, hali itakuwa nafuu sana. Na ndiyo vigelegele vyangu peke yangu vilitokana na hilo. Sasa wananchi wa Kilelema watasafiri kilomita 49. Bado ni nyingi, lakini sio sawa na kilomita 72. Wale wa Muyama zitapungua toka 33 kuwa 23. Wale wa Munzeze sasa watasafiri kilomita 42. Kwa hiyo kwa kweli sisi wananchi wa wilaya ya Buhigwe tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa dhati benki ya NMB kwa kuchagua kuwa karibu na wanabuhigwe. Sasa waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi na wageni waalikwa, NMB kama ilivyoelezwa ni benki ambayo serikali ina maslahi makubwa ndani yake. Ni benki ambayo inamilikiwa kwa ubia. Serikali yetu ambayo inamiliki hisa kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ni waseme wanahisa wakubwa tu. Kuna mwanahisa kampuni ina benki ya NMB. Wapuuzeni. Buhigwe oye! Watu wazima wanapoamua kuwa waongo mchana ni jambo la ajabu kabisa. Tanzania oye! Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kuna faida nyingi zinazopatikana kutokana na uwepo wa tawi la NMB hapa Buhigwe. Kwanza ni upatikanaji kwa urahisi wa mikopo kwa wakulima, wajasiriamali wadogo na wachimbaji wa madini. Na tumeambiwa hapa Tawi hili limefunguliwa tayari, wameshatuwekea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mikopo. Fursa kubwa. Lakini pili ni upatikanaji wa mitaji ya kuanzisha miradi au biashara kwa mtu mmoja mmoja, vikundi au viwanda vidogo vidogo. Lakini vile vile tutaondokana na wakopeshaji binafsi ambao kwa kawaida wanatoza riba kubwa. Kwa hiyo sasa wakulima na wajasiriamali wadogo wataweza kupata mikopo kutoka benki yetu ya NMB hapa hapa Buhigwe. Lakini pia kuwepo kwa tawi hili hapa Buhigwe kutawezesha utunzaji wa siri za wateja, kwa kuwa benki zinatunza siri za wateja na masuala ya mkopo yanabaki ni baina ya benki na mteja. Mulibukawia mugane wigiha tambaneza ntuntabulire, si ndio? Benki hazifanyi hivyo. Yale mnayokubaliana na benki yanabaki humo ndani, ni siri ya benki. Hakuna atakaye kwenda kukutangaza sio umekopa au umefanyaje. Lakini faida nyingine ni usalama wa akiba. Kwa hakika noti zetu hazitaliwa tena na mchwa au panya, wala kuibiwa kirahisi au kupotea njiani. Mtu amechukua kahela kake kutoka Kasulu, akifika njiani akasema nipate soda moja hapa, hela imedondoka, au akakutana na mvua, fedha zikaloana. Lakini pia hili tawi litachangia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kama nilivyokwisha eleza, benki hii inalipa kodi, inatoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini pia tutanufaika kupitia wajibu wa mabenki kwa jamii. Nilikuwa nimekaa hapa nikawa nasema si kama ndugu zangu wanaelewa vizuri. Nimepokea pale mali yenye thamani kubwa. Yaani leo tu tawi linafunguliwa, Wanabuhigwe mmepewa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 82.4. Kwa hiyo bila hili tawi tusingepata vitanda vya ngazi 100 shule ya sekondari ya Kahimba. Ni shule ya wasichana ambayo itafunguliwa mwaka huu, milioni 25 hizi. Mabati 192 shule ya msingi Nyamiti. Mabenchi 10 ya kukalia wagonjwa wetu milioni 1,900,000. Zahanati mpya ya Kasumu. Vitanda 100 shule ya Nyumbigwa milioni 25. Mabati 192 shule ya msingi ya Kalema.
Kwa haya mafanikio, pamoja na kwamba matawi yameongezeka sana, lakini nipende tu kukutaarifu Mheshimiwa Makamu wa Rais, 94% ya miamala sasa hivi kutokana na teknolojia yetu inafanyika nje ya majengo ya benki. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba huduma zimekuwa ni rahisi sana, kwa sababu mtu anaweza akapata hiyo huduma, sio kulazimika kwenda kwenye jengo la benki. Tunaamini pia kwa hapa Buhigwe tumeanza na hili tawi, lakini hili tawi litakuwa na mawakala, litakuwa na kama matawi mengine madogo mengi ambayo ni NMB wakala. Kwa huduma zitaenda zaidi sehemu mpaka sehemu zingine za karibu ya hapa Buhigwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tawi hili la Buhigwe kwa mkoa wa Kigoma ni tawi la 6. Kwa sasa hivi tuna matawi 6 katika mkoa wa Kigoma. Tukiwa na imani kubwa linaenda kurahisisha huduma za kibenki na maisha ya wanabuhigwe kwa ujumla na maeneo ya jirani ambao kabla ya tawi hili walikuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu. Tawi lililopo karibu kutoka hapa ni Kasulu ambao ni kilomita 30. Na kwa wafanyabiashara kuwa una commute kila siku kilomita 30 tu kwa ajili ya banking Ni muda mwingi unaweza kupotea. Kwa hiyo tunaamini tawi hili litaleta faraja kubwa sana kwa wanabuhigwe na wafanyabiashara walioko hapa, kwa sababu wataweza kupata huduma zao kwa urahisi kutoka hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili tawi litakuwa na huduma zote za kibenki. Kwa hiyo sio tawi ambalo litakuwa labda na huduma hizi hizi hazipo. Huduma zote za kibenki zitakuwepo. Hizi ni pamoja na